Mgeni ambaye tulikusudia umekushafika, tena unaongozwa na shekhe wetu wa mkoa, shekhe wetu kutoka kule Zanzibar, Sheikh Othman Maalim, maarufu kabisa katika nchi yetu na nje ya nchi yetu tunaye. Lakini kwa taratibu zilizo nzuri, kwa sababu kwa uzito wa ugeni uliomo, ndio maana umemwona shekhe wa mkoa mwenyewe yumo na ugeni huu. Hivyo nitamuomba yeye shekhe mwenyewe ndio atamkaribisha mgeni wetu kwa heshima ambazo tumefundishwa, ndio hivyo. Hivyo nikuombe shekhe wa mkoa bila kupoteza wakati. Lakini wakati huu nikuombeni ndugu zangu, hebu kila mmoja na atulie mahala pake ili kupata faida. Maana ile kusimama simama unawanyima wengine kupata faida. Sasa tulizaneni ili tupate faida ambaye shekhe atatuachia katika msikiti wetu insha Allah. Shekhe wa mkoa, tukaribishie mgeni wetu ili tupate kufaidi alichokuja nacho.
Korokoro mengi namna hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislam, maelezo tayari yamekushapita na tutakaye kuwa naye ni kipenzi chetu, ni mtu tunayempenda kwa ilmu yake, kwa maarifa yake. Kwa hiyo tumkirimuni kusikiliza, yeye atatukirimu maneno ya dini na sisi tumkirimu mioyo yetu ili tuweze kufaidika naye insha Allah taala. Bila kupoteza wakati, Sheikh Othman, ndugu zako wanataka kukusikiliza, kuwa huru kabisa, wala usitofautishe baina ya hapa na Zanzibar. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika salihin. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, basi atukusanye tena peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Hii ni sharafu kubwa sana kunikadimisha mbele yenu Shekhe wa mkoa, na kabla hapo Shekhe wa wilaya ameshafika. Hii ndio milhul balad ambayo kitu chochote hakiwezi kunoga mpaka tukiwa pamoja katika mambo yetu kama haya, kwa sababu tukiingia katika miji tuingie katika milango yake, na hii ndio milango yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki viongozi wetu pamoja nao. Mwenyezi Mungu aturidhie katika kila hatua tunaipiga katika kuipambania dini yake. Dini ni kitu muhimu mno na kimeachwa katika mabega yetu na Bwana Mtume Muhammad. Dini ndicho kitu ambacho kila mmoja katika sisi anapaswa ajute kama ni dini hii haikwenda vizuri kama ilivyotakiwa katika nyumba yake, katika kitalu chake, katika kijiji chake, katika mji wake, katika nchi yake. Ikiwa dini haikwenda kama ilivyotarajiwa, unapaswa kujuta na unapaswa kujilaumu wewe, kwa sababu Mtume aliiacha dini hii katika mabega yako. Amesema, amrishaneni mema, katazaneni mabaya, japokuwa litatoka kundi miongoni mwenu, lakini msiache nyote jumlatan wa tafsila kuifanya kazi hii. Ndio akasema waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun.
Katika aya nyingine akisema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kwa njia yoyote lisiachwe jambo hili, kwa sababu dini ndiyo pahala petu pa kuokoka. Hata ukija katika vitabu vya wanachuoni, katika mambo muhimu kabisa, vitu ambavyo haviwezi kabisa kuachwa, dini inakuja nambari moja, ad-dinu awwala. Alafu zinakuja katika maqasidu sharia, kama ukisoma huko utakuta haya mambo, ad-dinu wal aqlu wal malu, na heshima na kuendelea. Mwenyezi Mungu dini kwanza, kwa sababu watakwenda kukuuliza siku ya Kiyama. Ndio maana akasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwengine kwa katangaza akasema inna ad-dina inda Allahi al-islam. Kwa hiyo ipambanie dini, isomeshe, ieleze, ieneze, ibainishe, walinganie wengine wasioijua waijue. Ndio maana Nabii Ayub, Nabii Yaqub baba yake Yusuf alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam, walivyokuwa wako mbali mbali na mwanawe kwa muda wa miaka 40, Qur'ani inatueleza mpaka wabiyaddat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim, kapofua kwa sababu ya huzuni, mpaka mwanawe walipokuja kuonana akamwambia, ya abata limadha aktharta albukaa hatta biyaddat ainak awalam takun ta'lam annahu in lam yajma' Allahu bainana fi dunya fasawfa yajma'u bainana fi al-akhirah. Mbona ulikuwa una huzuni sana? Kwani we mtume wa Mungu hujui kama hatukuonana hapa duniani tutaonana huko akhera? Hapa tunapita tu transit, tutaonana huko. Yusuf anamwambia baba yake. Baba alimwambia nini? Anamwambia lam abki kama anta taqul, mimi sikulilia hayo hayo unayosema mimi nayajua, lakinnani khashitu an tughayyira dinan ghayra dini alislam fayufariqa Allahu baini wa bainak. Kilichoniliza mimi na wasiwasi wangu mkubwa, mwanangu yuko katika hali gani? Bado yuko katika imani ya baba zake? Huko waliko nani anampangilia haya mambo na kumkumbusha na kumhofisha na kumfunza kama mwenyewe nilivyokuwa nikimfunza? Nimeogopa usije ukabadilika ukawa na miungu wengine, ukawa na dini nyingine, ikawa ni sababu ya mimi na wewe kuwa mbalimbali hata huko akhera tusionane. Sasa katika sisi nani ana wasiwasi na mwanawe na ndugu yake na baba yake na mke wake na dada yake aliye ughaibuni kuhusu dini yake? We fikra zako unasema tu na kaka yangu bwana yuko Ulaya huko, hela sio tatizo kweli. La tasalu an dinihi, la tasalu an madhhabihi, la tasalu an khuluqihi, la tasal an ayi shay'in. Unauliza hela, pound bwana, mbona zinakuja kidogo siku hizi? Dola mbona uleti kaka? Dada mbona siku hizi hatuoni yale mambo mazuri mazuri? Muulize ukhti yako, uko vipi? Imani yako iko vipi? Dini yako iko vipi? Na Ulaya ndio Ulaya na Marekani ndio Marekani. Dada mmoja alikuwa ananihadithia kuhusu hali ya magharibi huko, anasema watoto wadogo miaka 7 wanaweza kukwambia maneno wewe mtu mzima huwezi kuyasema mbele ya watu. Wanafundishwa huko na wanafanya kama ni kitu kawaida kabisa. Unajua wanawazoesha maksudi ili ikija akione kile sio kitu cha ajabu, sio kitu cha ajabu. Hapa kwetu ni vitu vya ajabu. Eti ukimsikia mtu amemchukua dume mwenzake alafu anamuintroduce mbele ya watu, this is my wife, yani dume mwenzake, sisi sote tutashangaa. Kule ni kitu cha kawaida. Nani yule ulikuwa naye? Yule my wife, kumbe mwanamume mwenzake. Vinasomeshwa hivi kutokea udogoni, watoto waone ni kitu cha kawaida. Sasa wewe badala ya kuuliza dini yake mtu unauliza hela, unauliza manafi dunyawiya. Ad-dinu awwala, dini kwanza iulizwe hiyo dini, watu wanakwenda vipi? Je, yuko katika hali gani? Umuoni katika macho yako ya upeo wako yuko mbali nawe, unafikiria nini kuhusu hivyo? Watu wanartadi, watu wanabadili, watu wanakuwa mulhidin, watu lakini wewe una wasiwasi kukicha, paundi zangu mbona hujaleta? Unauliza tu mambo ya dunia. Vijana, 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 Hawa wazee kesho watakuwa hawapo, wanatakiwa zijazwe nafasi zao na nyinyi. Unatuona sisi zamani tulikuwa kule na sisi sasa hivi sasa tunakuja hapa, lakini na sisi baadaye tutaondoka. Baada ya kuondoka wao, itakuwa zamu yenu nyinyi kuja huku na kuzungumza na kusema na watu. Tunakuja tu kidogo kidogo. Zamani sisi mashekhi walikuwa wakiongea, sisi tuko madirishani kule tunawatizama, tunapiga kelele kule. Leo hata wale wapiga kelele watoto hatuwaoni. Wallahi, ukienda katika misikiti kama huwaoni watoto, msikiti wowote, kuwa na huzuni. Wala imamu mkiwaona wale msiwafukuze, wanakuja wale, waekeni nidhamu tu, ni muhimu sana. Wale ndio mashekhe wa kesho, wana mambo wanayafanya. Siku nyingine unaweza ukaswali na chupa yako ya maziwa umeiweka hapo, ukinyanyuka haipo, wameichukua, lakini si kwa kuiba, ni kwa vile vishindo vyao vya utoto. Lakini waacheni waje, kwa sababu wale wasipokuja na kuizoea misikiti kama hii ni hatari kwa generation ijayo. Dini hii sasa iwe katika mabega yenu, na mkisoma historia mtakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokelewa dini hii na vijana. Mus'ab ibn Umair alikuwa ni kijana tena mtanashati, nguo zake ilikuwa imported, havai nguo za pale, zinaagizwa huko. Kiatu chake, manukato alikuwa akijipaka, akipita hapo wote wanajua kapita hapo Mus'ab ibn Umair kapita. Lakini alipomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam aligeukia dini, akasoma mpaka akawa ni safiru al-awwal, kapelekwa Madina kwenda kuwasomesha watu kule Madina. Walikimwita mukri, mwalimu, msomeshaji. Anasema ma taraka baitan min buyuti al-ansari illa adkhala al-islama fihi, hakuacha nyumba, hakuacha, kila nyumba aliipeleka dini, mpaka wale vijana baba yao akiitwa Amr ibn al-Jamuh akiabudia sanamu linaitwa Manat. Ukisoma kisa pale kitamu utaona ile ilikuwa ni kazi ya Mus'ab ibn Umair alayhi ridwanullahi ta'ala. Kazi hii aliifanya kwa muda, Uislamu ukaenea pale Madina, watu wote wakaingia katika Uislamu. Walikuwa wanamjua Mtume watu wa Madina hata Mtume kabla hajafika, zile sifa zake na hali yake mapema kabisa wanamfahamu Mtume. Mpaka alipokuja siku ya hijra ile, ndio wakawa wanaangalia, wakiona Mtume ni Abu Bakr, maana walikuja wawili na nguo nyeupe, lakini walipomuona Abu Bakri anamfunika Mtume harara ya joto, wakajua huyu ndiye atakuwa Mtume sana. Lakini walikuwa wanamjua kwa kupitia Mus'ab ibn Umair kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafika. Kijana huyu Mus'ab ibn Umair, kijana. Lakini pia ukiangalia wale vijana wote walikuwa pamoja na Mtume wakaeneza dini, akina Abdullah ibn Mas'ud, akina Muadh ibn Jabal, wao ndo kila sifa walikuwa wakisifiwa wao. Khudhu alqur'ana min arba'a, Ubay ibn Ka'b, Abdullah ibn Mas'ud, Muadh ibn Jabal, Salim maula Abi Hudhaifa. Ni vijana wote hao. Saad ibn Muadh ihtazza arshu arrahman limauti, kafa na miaka mingapi? 37 wanasema ulama tarikh, bado ni kijana, arshi imetetemeka kwa kifo chake. Usama ibn Zaid amepelekwa awe qaidul jaish, ana miaka mingapi? 17 sana, miaka 17 kama hawa. Mtume akasema wewe ndio utakuwa kamanda wa jeshi hili. Kapewa jeshi zima. Leo tunaweza tukamwamini kijana 17 miaka tu kuwa imam juu ya mimbar? Rafi' ibn Khadij, Samura ibn Jundab wamekwenda na Mtume katika vita vya Uhud. Wale vijana wamejitokeza na wao wanaingia vitani. Mtume katizama akaona hawa ni watoto hawa, miaka 12, miaka 13, rudini. Katika gwaride Mtume anawakagua, wanakanyaga kwa vidole vijana, ili Mtume aone mijitu mirefu, aone hawa ni wakubwa, twendeni. Wanatafuta hila ya kwenda kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume anasema Abdullah ibn Umar we mdogo, Abdullah ibn Abbas, Samura ibn Jundab we mdogo, Zaid ibn Arqam we mdogo, Usama ibn Zaid we mdogo, rudini. Rafi ibn Khadij we mdogo. Lakini Rafi asema ya Rasulullah, unanirudisha mimi najua kuchupa mishale, Ile mikuki, mimi hodari. Mtume akamsikiliza, akamwambia hebu jaribu, akampa target, piga pale. Kapiga bwana 10 juu ya 10. Akasema kweli, basi twende, utasaidia kurusha mikuki. Samura bin Jundab anamwambia Mtume, umempa idhini Rafi ibn Khadij kwenda kurupa, lakini mimi na yeye haniwezi, tukipigana mitaani siku zote mimi nampiga. Sasa yule ambaye mimi nampiga wewe umempa ruhusa, mimi ambaye mpigaji mwenyewe umenirudisha. Akamwambia hebu mpige tukuone. Akampiga mtama akamwangusha, akasema kweli hawa ni vijana wadogo waliorudishwa, lakini hawakukubali, wanataka kumtetea Mtume. Kwa taarifa yako, walomuua Abu Jahal ni watoto Ibn Afra, wakamuua Firaunu hadhihi al-umma, ni vijana. Ghasilu al-malaika Handhala ibn Abi Amir ni kijana tena, ongeza, alikuwa bwana harusi siku ya kufa kwake, ameoa, na nyinyi nyote mnajua utamu wa kuoa. Marafiki zako wote unawakimbia siku hiyo usiku, unasema ya lailu tul ya nauzul wa yasufu alqifla tatlu, unatamani kusiche watu. Wewe unajua mambo hayo, kila aliyepita katika usiku huo anaujua umuhimu wake. Basi usiku huo mwenzenu Mtume anatangaza haya ila aljihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatangazia kwamba tumevamiwa, na yeye akatoka akaenda kusali salatu subhi na Mtume. Kabla ya kwenda zao katika ardhul maaraka, akarudi nyumbani. Mkewe akamwambia njoo kwanza, wote ni watoto, ni vijana wanahitajiana. Hiyo njoo kwanza huku ikawa na mambo yake. Wakati yeye watu wanaondoka, akaondoka haraka yale mambo yake, akaacha janaba, hakuweza kukoga pale pale, akaondoka akaenda na Mtume Muhammad, akapiga naye vita, akauawa. Kweli siku ya harusi yako wewe utamwacha mke wako uende sehemu kama hizo? Unajua, indama tantiqu al-asinna wa taskutu al-alsina, tantiqu al-asinnata ala manabir ar-riqab, zinatamka panga tu kacha kacha kacha. Wewe unajua kwamba kuna kurudi na kutokurudi, lakini unaamua unakwenda. Ghasilul malaika kenda, faqatala wa qutil. Mtume anasema waangalieni wote waliolala wakusanyeni, inaonekana maiti yake mwili wake inatoja maji, inatiririka maji. Wanauliza Rasulullah, vipi huyu? Akamwambia muulizeni mkewe ilikuwaje. Mkewe akatoa taarifa akasema, huyu jana Mtume amka asubuhi ana janaba, huyu ametoka akiwa ana janaba. Mtume akawaambia, inna sahibakum hadha nazala alma'rakata wa huwa junub lam yukmilu alghusl fa akmalat ghuslahu malaikatu sama. Mwenzenu huyu kaja na janaba hapa katika ardhi ya mapambano, hakukamilisha josho lake, hakukoga, wamemkosha malaika bimai sama. Hapo we unaambiwa maji yalokoshwa nayo wanajua malaika walikoyatoa safi kabisa, kaitwa ghasil au ghasilul malaika. Ni kijana Muhammadul Fatih, ni juzi juzi tu katika karne hizi za karibuni ya 14, karne ya 14 huko Muhammadul Fatih ameifungua Konstantinia. Tena alikuwa akiifuatilia ile hadithi ya Mtume, la taftahunna alqistantiniya fala ni'ma al-amiru amiruha wa ni'ma al-jaishu jaishuha. Anaisoma hiyo kutokea mwanzo, yeye na mwalimu wake anasema huyu nataka uwe wewe huyu. Mtume anasema mtaifungua Constantinople na atakayeifungua amiri wake ndo amiri mwema na jeshi lake ndo jeshi jema. Sasa huyu atakuwa mimi. Mikakati mpaka akafika kuifungua Istanbul. Muhammadul Fatih ibn Sultan al-Murad. Uliza alikuwa na miaka mingapi? Miaka 22 alipoifungua Constantinople. Wewe miaka 22 bado unagombania remote na wadogo zako nyumbani. Uislamu unawachia nani? Hujasoma hata kitabu kimoja, na ukisoma umeshakuwa mufti. Hata shekhe wa mkoa akisema neno unampiga na radi. Wewe umesoma kipi katika haya mambo yetu ya Kiislamu ya kupeleka umma, au ni kufarikisha watu?
Umetetea nini katika dini kwa ajili ya kuonekana Waislamu ni watu wazuri, au ni kuonekana tu Waislamu ni watu wasiokuwa na nidhamu kupitia mdomo wako? Jamani, tuwaangalieni Uislamu wetu unaharibiwa na sisi wenyewe. Miaka 22, 21 ni kamanda wa jeshi. Vijana wa Kiislamu wadogo wadogo, lakini ilikuwa wadogo umri tu. Mmoja alikuja na wazee mbele ya kiongozi wa Kiislamu, akamwambia mzee, wewe ndio utakuzungumza mbele yetu, sisi tunasikiliza. Amiri akasema la, liyatakallama man huwa akbaru minka sinnan, we kijana bado. Wazee asema mimi nazungumza kwa ruhusa ya wazee. Wazee maadamu wamenipeleka mimi ndo nazungumza. Akasema hapana, kwani hakuna alokuwa na umri mrefu kuliko wewe? Kama umruk ya ghulam, kwani wewe una umri gani wewe? Kijana akamwambia Amir al-Mu'minin, umri ka umri Usama ibn Zaid indama ikhtarahu Rasulullah liqiyadati al-jaysh wa fihim Abu Bakr wa Umar. Umri wangu mimi ni kama umri wa Usama ibn Zaid. Kampa jibu hilo siku alipomteua Mtume kuliongoza jeshi, na Mtume anajua kwamba kuna wazee kama Abu Bakar na Umar. Akasema kijana, endelea, endelea, endelea kuzungumza. Ameonekana kwamba ana haki ya kuzungumza kutokamana na historia na jawabu alilotoa, akazungumza. Vijana wetu hata kujieleza wewe huwezi kujieleza. Kijana wetu wewe kuueleza Uislamu nguzo zake huwezi kuueleza. Tusomeni, walimu wetu wapo, misikiti iko wazi, dini yetu inahimisisha kusoma. Hal ilmu fil islami illa faridatan wa hal sadat ummatun min ghairi taallumi. Dini yetu Uislamu kusoma ni lazima. Uliona wapi we watu wamestaarabika bila ya kusoma? Raaitu alilma sahibuhu karimun walau waladathu abau liamu walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima anhu alqaumu alkiramu fayatba'unahu waraa kara'i dha'ni tatba'uhu siwamu laula alilmu ma sa'idat rijalu wala urifa alhalalu wala alharamu. Imam Shafi anasema hii elimu ndio inamnyanyua mtu. Alilmu yarfa'u baita la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washarafi. Ukiona mtu anatoka katika kabila ambalo watu wanalidharau, lakini anakuja kunyanyua nyumba ambayo haina kabisa, wewe ulikuifikiria. Elimu, hakuna zaidi ya elimu, ndugu zangu, watoto wangu, jamaa zangu. Uislamu unahimiza sana elimu. Ukiona Mtume anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardi hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahri la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, ujue hapo hakuacha tena kitu. Mwalimu mwenye kusomesha watu kheri anaombewa na walio mbinguni na ardhini, walio katika maji na nchi kavu, mpaka samaki, mpaka wadudu wanamwombea dua na kumsalia mtu huyu. Amebakisha nini tena huyu? Hii ni kazi kubwa, hakuna baada yake. Umri huu ni wa kusoma, msiutumie katika uchafu na ubaya wowote. Umri huu ukishikamana na dini, Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu. Moja katika watu saba hao, shabun nashaa fi ibadatillah. Kwa sababu ni tabu kuona vijana kama hawa wameacha maskani, wamekuja misikitini kusikiliza tena mihadhara, kusoma elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusal an arba. Hayo manne, shababuka fima ablaita, ujana wako umeumaliza ukauchakaza katika mambo gani? Vijana, msiharibu ujana wenu, mtakuja kujuta. Yule Mwarabu aliyejuta akasema ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Aliona alipokuwa mtu mzima ujana wake kaumaliza katika mambo ambayo hayana maana yoyote. Mimi ni nasihun amin kwenu, na najua vijana wengi hii itawaathir na watachukua hatua za maksudi kwenda kusoma, kuiweka dini nusba ainai, na yeye kuwa mtu wa dini, ili upate kuwasomesha na wengine iwe kigezo. Ndugu zangu, dini kila unaowasoma walikuwa ni vijana.
Waangalie Ashabul Kahf. Mwenyezi Mungu amewaita vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wao ni vijana, fitya, ule futua, jamu fata, ni vijana bado, si wazee. Walimjua Mola wao mapema na wakakimbia, wasilazimishwe kuabudu asiyekuwa yeye, na wameacha historia mpaka kila Ijumaa tunawasoma na sura maalum, Suratul Kahfi, nyumba ambayo wameitegemea wamekwenda kule. Yaani nyumba zenye mafeni na raha hazina raha kama kuna shirki. Nyumba zenye maesi na vitanda vizuri hakutokuwa na neema kama hawa watakuwa wote ni washirikina, lakini faraja itapatikana katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Someni sana Qur'ani, tuifanyie kazi Qur'ani. Zamani ilikuwa ukiulizwa unataka kuoa, una kitu gani? Mpaka Mtume kaifanya Qur'ani ndio mahari. Atahfadhu shay'an min ayati llah, una Qur'ani yoyote? Sema naam. Qul huwa Allahu ahad, Suratul Fatiha. Basi anasema nishakuozesha kwa Suratul Fatiha. Kwa nini Mtume anaifanya Qur'ani mpaka iwe ni mahari ya mtu? Anawa encourage watu leo waisome Qur'ani. Ilihifadhiwa katika vifua vya watu, ikawa Qur'ani hata kama itafutwa ulimwengu mzima, anasimamishwa huyu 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 huyu, inaandikwa tena upya. Inna lillahi ahlin, Mwenyezi Mungu ana watu wake, ana wateule wake. Ni wapi hao? Ahlul Qur'an, hum ahlullahi wa khassatu, hao ndio watu wake. I'lam rahimakallah annaka idha hafidhta alquran innaka tahmilu baina jambayka wahyan ghaira annaka la tuha ilaik. Fahamu kwamba ukihifadhi Qur'ani umehifadhi wahyi, unazunguka nao, unatembea nao. Tofauti yako na mitume ni kwamba wewe upati wahyi, lakini wahyi wenyewe umeuhifadhi. Allah Allah Qur'ani. Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru kutuba sawalif indahu talaa alfajru faatfiu alqindila. Qur'ani ni yetu, ni kama mwezi unatuangazia. Lakini je, inasomwa majumbani? Unasubiri mpaka Ramadhani usome makara yako mawili matatu, umeshachoka, unaifunga tena, unasubiri Ramadhani nyingine. Inna hadha alkitab yarfa'u Allahu bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharin. Utakawaona watu wamenyanyuliwa na Qur'an kwa kuipenda kwao, kwa kuisoma kwao. Na Mtume anasema Qur'an wasiyam yashfa'ani lil'abdi yawm alqiyama, Qur'ani itakuombea. Isome sana. Unaisoma mara ngapi kutwa? Unazisoma mara ngapi hadithi za Bwana Mtume Muhammad? Dini yako ina maana gani wewe katika nyumba yako, katika maisha yako? Allah Allah, vijana dini, akina Tariq ibn Ziyad, akina Qutaiba ibn Muslim al-Bahili, akina Qasim ibn, wote hao walikuwa ni vijana wamefanya kazi, Uislamu umetufikia sisi. Sasa leo ni sisi tunafanya nini kwa ajili ya Uislamu wetu? Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia ni Waislamu wazuri. Waislamu, kuna masala ya haji ambayo kila tunapopita tunayazungumza. Haya masala ni yetu. Hisa niliyoizungumza ya watu 25 tuliopewa hatuijazi hata robo. Tunakwenda watu zaidi ya 3,000, 4,000 ndo wengi hao mwaka jana, lakini hatujafika hata 5,000. Hivi hakuna vijana wenye mali za kwenda hija? Hatuna uwezo sisi. Ingelikuwa miji mikubwa kama Dar es Salaam na Arusha na Moshi, at least kila mji kama huu unatoa watu 2,000, kwa sababu tukipiga sensa ya Uislamu inafika hiyo na zaidi, inawatoa watu. Kila mji mkubwa kama hii 2,000 mpaka 3,000 wangetoka, alafu vijiji vidogo vidogo vikatoa watu 100, watu 5. Kwa kweli ile hisa ya watu 25 tungeongezwa, lakini kila siku inadidimia. Madha tantadhirun? Je, ni utashi tu? Hija ni sunna, ni faradhi. Mwenyezi Mungu ameifaradhisha, wa atimu lhajja wal umrata lillah walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabil. Na Mtume ameizungumza, buniya lislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa saumi ramadan wal hajji lilmustati. Qur'ani na hija ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu yote.
Wenzetu zamani walikuwa wakiishi, mke akimwacha mumewe na mume akimwacha mkewe nyumbani, anataraji akirudi atakuja na Qur'ani aliyoisikia kutoka kwa Mtume na awamiri za Rasulillah. Wanasema mume akitoka, mke anamwambia akirudi, kam hafidhta min alquran, kam min hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam sami'ta, hadithi ngapi umesikia Mtume kasema nini leo, mafundisho gani, na Qur'ani zimeshuka aya ngapi? Kwao ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Mpaka ilitokea katika zama zilizopita, yuko bibi mmoja alifanya Qur'ani ndo maisha yake yote. Akasema mi kila nitakachokisema nitakuwa na koti katika Qur'ani. Na ilisadifu ilikuja qadaran. Hawa mashekhe wetu wanatuambia tusiseme sadfa, hakuna sudfa, iko qadaran. Mungu alikadiria akapitisha hivyo. Anasema wamefika Maka wakasikia inna fi dhalika almakan imra'atun la tatakallamu illa bilquran. Ikawa ajabu kwa umma siku hizo kwamba pale yuko mwanamke hasomi ila Quran, hasemi ila Quran, hajibu ila Quran. Hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala mahabbatiha lilquran, anaipenda, ndio maana ameiweka, ndo ansa ya kila question aloulizwa. Imamu Abdullah al-Wasiti anasema nikaenda mimi nikamuona mwanamke mwenye wakar, haiba, amejistiri, nikamuuliza ya amat Allah, unaitwa nani? Akasema wadhkur fil kitabi Maryam. Akamuuliza masmu abiki? Akasema inna arsalna nuhan ila qaumi madha turidin? Akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila aturidina an tarkabi naqati, nikupe lift ngamia wangu? Akasema wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Akapanda juu ya ngamia, alipotulia akasema bismillah subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Anaishi na Qur'an. Akamkokota kidogo kidogo, anakwenda naye, akamwambia sasa tuelekee wapi? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Alikuwa amemaliza kufanya haja na rudi zake, akampeleka akamwambia alaki auladu, una watoto? Akasema au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, watoto nao wa kike na wa kiume. Msafara ukafika mpaka nyumbani. Kufika nyumbani sasa akamuuliza aturidina taaman, unataka kula? Akasema inni nadhartu lirrahmani sauma. Watoto, kaambia nao watoto majina yao. Akasema wadhkur fil kitabi Musa wadhkur fil kitabi Ibrahim ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ndio majina yao. Hizo iktibasat zote anataka kumpa ishara na indication kutoka katika Qur'anul Karim. Wale waliosema kwamba Qur'an haijaacha kitu hawakusema kwa utashi, ni Allah alisema ma farratna fil kitabi min shay. Sasa anataka chakula, akasema sasa nitamkamata huyo, iko aya gani ya kuwatuma watu chakula katika Qur'an? Akasikiliza yule akasema, akamwambia wanawe fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalaq. Wale wakachukua pesa wakaenda wakanunua, wakaja, akala chakula. Anasema aliposhiba tu, anasema ikabadilika hali yake. Nikamuuliza ma sha'nuki ya amatallah? Anasema wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Akazama, kaanguka, akafa. Anasema falamma matat raaituha fil manam, alipokufa nimemuota usingizini, nikamuuliza ya amatallah madha sanaa rabbuk, madha sanaa laki llah, Mungu amekufanyia kitu gani ulipokwenda? Anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir yarfa'u Allahu bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Anapokuambia kwamba hii ni tochi, ni nuru, ni mwangaza, kiasi aulize Shauki, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subatin liaymanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Watu wako. Hii barua alimpa Dijwi, alimpa rafiki yake Khidewi alipokuwa anakwenda zake haji, akamtungia ila arafati llahi ya khaira zairin alayka salamullahi fi arafati Wa yawma tuwalli wijhata albayti nadhiran, mpaka mwisho akamwambia idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa tawafta a'dhumi alatirati. Mwisho anamwambia faqul ya rasul Allah shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati, na masikitiko makubwa ya watu wako ya Rasul Allah. Bi aimanihim nuran, ummati Muhammad wana nuru mbili katika mikono yao ya kulia, dhikrun wa sunna, wana kitabu na sunna za Bwana Mtume. Ni tochi mbili hizi za kumulika katika viza wanavyoishi. Lakini fama baluhum fi haliki dhulumati, kwa nini pamoja na tochi mbili wanaishi katika kiza? Ndo sisi sasa tochi mbili tunazo, lakini giza tunaloishi ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Kama watu wataangalia tabia zetu kama Waislamu, hakuna atakayesilimu kwa kututizama sisi. Sisi wenyewe tunavurugana kila kukicha. Nilipitia katika mitandao baadhi vile Waislamu wanavyotukana, matusi ya nguoni, wanavyokejeliana, wanavyosema umbwana, wanavyosema. Kuna mmoja wa dini nyingine hizi akasema ikiwa Uislamu wenyewe na Waislamu ni hawa, wana safari ndefu kufika. Lilinisikitisha sana. Mitusi ile ambayo hujawahi kuisikia wewe utaisikia kwa Waislamu. Miji ambayo kuna Waislamu tuko wengi, badala ya kuonekana khuluq za Bwana Mtume Muhammad kunaonekana mambo ya ajabu ajabu. Tubadilikeni Waislamu, turudini katika Uislamu wetu wa sahihi ili iwe ni kigezo kweli. Unajua watu wengine walikuwa wakisilimu kwa kuangalia tu tabia za Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kigezo chema. Wakimwangalia tabia zake. Alipoingia tu Madina, Mayahudi walikwenda wakamkagua, wakauliza ahuwa huwa, wanaambia ndiye yule. Mwingine anasema laisa hadha biwajhi kadhab, kwani wewe ule uso haujauona? Ule si uso wa mtu muongo, huyu ni kweli ni mtume huyu. Uso wake tu ulikuwa unawapa habari. Na ndio maana akatuambia Mtume hata kutabasamu ni dini, tabasumuka inda wajhi akhika sadaqa. Sasa Waislamu leo acha kutabasamiana. Kuna baadhi tukionana ndio unaanza kumkunjia mwenzako sura kama umeona adui yako vile. Na wengine wanasema wazi wazi kwamba bora yule kafiri kuliko huyu. Niliona siku moja katuni moja, jamaa anachosema, nyinyi mtawapiga lini hawa Mayahudi wa huko wanaowapiga Waislamu wenzenu? Yule aliulizwa akasema wakislimu ndio tutaanza kupigana nao. Wakishakuwa Waislamu. Kwa sababu vita kati yetu sisi kwa sisi tu, kana kwamba tumeambia pigananeni nyinyi kwa nyinyi. Kwa nini inakuwa hivyo? Mwenyezi Mungu atustiri, turudi katika mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Sheikh Othman, sisi tunakupenda. Asante, asante, asante. Na ni kwa kazi unayoifanya. Abu Dharr al-Ghifari siku moja anasema, ya Rasulullah, inna ar-rajula ya'malu al-'amala lillah wa yuhibbuhu an-nas. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, anaweza akatokea mtu kwetu sisi ikawa mwenyewe anafanya amal kwa ajili ya Mungu, anasomesha, anatoa wadhi, anatoa mihadhara lillah, Kwa kazi ile watu wanampenda ya Rasulullah, wala hawakuambia jamani nipendeni, ni wenyewe tu wanampenda kama hivi tunavyompenda Bwana hapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tilka ajilu bushra almu'min. Ukimwona mtu mwenyewe anafanya amal kwa ajili ya Mungu, lakini alafu watu wanampenda, na ndivyo hivyo hivyo. Ukifanya amali kwa ajili ya Mungu lazima utapendwa, kwa sababu umeuelekeza moyo wako kwa Mungu. Lazima Mwenyezi Mungu atazielekeza nyoyo za watu kwako. Kwa hiyo ya Rasulullah, mtu mwenyewe anafanya amali hata hana habari ya kutaka kusifiwa wala nini, lakini watu wanampenda. Bwana Mtume anasema hiyo ni bishara nzuri kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wameamini na wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Hapana shaka wasfu huu tumeuona kwa shekhe letu, namna tunavyompenda, na wala yeye hakutangaza hata siku moja kwenye jamani, mnaniona ninavyotoa darasa hivi, mbona mnipendi? Nipendeni. Yeye anafanya tu lillah lillah lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima nyoyo za watu atazielekeza kwake. Ndivyo alivyosema yule Harim ibn Hayyan kwamba innal abda idha aqbala biqalbihi ila Allah aqbala Allahu quluba almu'minina ilayhi. Ndivyo alivyosema kwamba mtu afanye kazi tu ya moyo wake kuupeleka kwa Mungu, peleke kwa Mungu tu. Akifanya hivyo, matokeo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazielekeza nyoyo za watu kwa mtu huyo. Hivi tulivyo na tunavyompenda ni kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuelekeza kwake. Na alhamdulillah, hebu angalieni vijana mlivyopata ganzi, mnavyogombea mgombeana remote na wadogo zenu. Amesema hapa shekhe, hamna kazi, mnagombeana remote. Hamkupasikia hapo? Pachukueni sasa, msende mkagombeana tena remote na wadogo zenu, mkafanye kazi ya kujifundisha dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na uzuri wa ile hutuba ya shekhe, unatafuta tafuta mahala utie taaliki, hupati. Ni uzuri, ni uzuri, ni uzuri. Kwa hiyo mimi sina cha kusema ila jambo tumefurahi sana shekhe, na alipokuja pale tangu juzi akiniambia shekhe kwamba shekhe anakuja, shekhe anakuja, nikamuuliza ndio akija hivi ni atarudi tena au kama Lailatul Qadri kwetu? Ukishaipata basi nimeshindwa mimi kujizuia, nikamuuliza shekhe, leo ndio umekuja kwenye mji wetu, ni Lailatul Qadri au utakuja tena? Asema nitakuja, lakini nitakwenda mikoa mingine. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama atakwenda mikoa mingine apite hapa Arusha tu alafu ndipo ende Dodoma, apite hapa Arusha alafu ende Mwanza, apite hapa Arusha alafu ndi. Wama huwa ala Allahi biaziz. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala.